Vizuri, tumefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo tunaenda zetu Arusha ili kuendeleza na maandalizi zaidi kwa ajili ya mashindano.
Cha kuahidi wa Tanzania kuelekea michuano
Sisi cha kuahidi, tunaahidi mazuri. Tumejiandaa vizuri na tunaenda kuipambania Taifa Stars ili kufanya vizuri katika mashindano haya.
Pesa, mnakwenda Arusha kwa ajili ya kuendelea na maandalizi zaidi. Hii inaweza ikawa ni miongoni mwa maandalizi makubwa zaidi na Watanzania wategemee matokeo mazuri kwenye michuano ya CHAN msimu huu.
Ndiyo, inawezekana kwa maandalizi makubwa zaidi kwamba tumejiandaa kwa muda mrefu na tumepata muda wa kujiandaa. Tunaendelea kufuata maelekezo ya walimu ili kufanya vizuri katika mashindano. Kila tunachopewa na walimu tena kufanya kazi ili tufanye vizuri katika mashindano.
Safari hii michuano iko nyumbani. Kombe linabaki. Inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, support ya mashabiki tunaomba sana Benjamin Mkapa. Uwepo wao sisi unatupa nguvu ya kupambana ili kufanya vizuri katika mashindano.
Sawa sawa. Punguza oga na lipo. Punguza oga na lipo.
Okay, ukipanda nayo utajua kama mimi mwoga sio mwoga.
Yeye anapanda kila siku.
yakoje huko mlipoweka kambi, cha kuambia Watanzania?
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumerudi salama, sio baada ya nafikiri kempu ya siku 10 Egypt. Ilikuwa ni kempu moja nzuri. Nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kile ambacho kilitupeleka kule. So, atmosphere kule, dada wewe watu wameweza kufanya mazoezi, ukitizama patience za wachezaji mmoja mmoja, lakini kwa timu kwa jumla nafikiri ni moja ya kempu nzuri na inatia matumaini, sio. Lakini phase ya pili ndio nenda kumalizia Karatu kwa kile ambacho tumejaribu kufit kule. Kwa hivyo tuko vizuri na naamini kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi.
Kiujumla utayari wa wachezaji ukoje katika michuano hii?
Ukiangalia jinsi walivyokuwa wanafanya mazoezi, wanajaribu ku receive zile training, wako physical mentality wako vizuri, sio? Na naamini kwamba tumepiga hatua kama ambavyo mmesema mwanzo. Tutapata mechi tatu za kirafiki Karatu, nafikiri zitatuweka sehemu sahihi. Vipi tunaweza kuanza vizuri mechi yetu ya kwanza, sio?
Cha kuambia Watanzania pia na kuwaondoa hofu.
Waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport muda wote. Nafikiri wamekuwa nasi na sisi tunaamini na wametupa kazi kwa ufupi, na tunajaribu kuhakikisha kwamba hii kazi tunaifanya kwa weledi mkubwa, na naamini kwamba inshallah itafanikiwa.